Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha na nashukuru Mungu kwa ulinzi wake na uongozi wake. Naam, nilifika katika maeneo kadha wa kadha, nilianzia eneo la Isinya Kajiado. Watu wa Isinya Kajiado mpo? Naam, kule Isinya Kajiado kuna mmoja ambia mwenzake kwamba sahau harusi kama hauna mahari ya kutosha. Polo ambiwa. Ai, namwambia vipi? Asahau harusi kivipi? Naam, kabla nikudokolee pale, niruhusu nikumbushe kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Na kumbuka click notification bell, kuna alama kengele kwa hapa chini, hakikisha kwamba umeclick pale na itakuwa bomba zaidi. Naam, nilianzia eneo la Isinya Kajiado. Isinya Kajiado, kuna kalameni mmoja aliyekuwa akikutana na wazazi wa mpenzi wake katika eneo hili alijipata taabani alipotakiwa kusitisha mipango ya harusi iwapo hana uwezo wa kutoa mahari iliyohitajika. Yaani jamaa ameenda pale, unajua kupatana na wazazi pale, unajua kwamba sasa mipango sasa inaanza kuiva. Alafu wazazi wanakuambia peupe, si kuficha, oh hearsay, hapana. Naambia kwamba kama unafikiria mambo ya harusi na binti yetu, fanya hivi. Kama huna mahari, just forget. Assume kwamba hukuwahi kutana naye. Ai, akikwambia hivyo peupe, kwani umeishiwa sana mpaka wamekuona uwezi, hutoshi mboga? Sijui wasemaje. Na ilifanyika wapi? Isinya Kajiado. Naam. Nikitoka pale nikavuka moja kwa moja hadi eneo la wapi? Hadi eneo la Mara Narok. Mara Narok kuna mwanadada mmoja aajiri mpango wa kando wa mumewe kuwa mjakazi wake ili waishi kama wanandoa. Naam, ilifanyikaje? Jamaa alifika mahali yeye na uchora uchora wa kwake na anafikiri kwamba hatajulikana. Kwa hivyo akafanya uchora uchora wa kwake na mke wake akajua. Na katika kule kujua akakuwa moist, akatulia. Siku moja akasema, nataka huyu awe anatusaidia kazi. Na jamaa akasema, hey, huyu unataka atusaidie kazi. Kumbe hajui. Ye akajua ameangukia, akasema mke wangu hajui. Kumbe anajua, anampima tu. Jamaa kuzubaa hivi, the following day akapata mke amechukua vitu zake, anatoka, akamwambia fanya hivi. Huyu najua, kwa hivyo fanya, wewe endelea naye, wacha mimi nikanyage kubwa kubwa niende. Ndio jamaa akashuka, akajua kumbe alikuwa hajulikana. Wanaume surely, tabia gani hiyo? Tunasema hiyo ni tabia chwara, achana nayo. Naam. Nikitoka pale basi nikavuka mpaka Katutu Kitui, inaitwa Katutu, eneo la Kitui, ambapo Paul tangaza aliokoka akome kuwa na tabia chwara. Yaani anasema kwamba yeye alikuwa na tabia mbaya ya kuinherit wake za wenyewe na kadhalika. Kwa hivyo akasema kwamba alifika tu mahali akaamua kuokoka ili aache hiyo tabia, kwa sababu anaona ilikuwa imemzidi. So najiuliza, is it the best reason kuokoka? Ati anaokoka ndio aache hiyo tabia? Lakini si kuokoka ni kuokoka tu. So long as ameokoka, amempokea Yesu, mambo yote yatakuwa sawa. Haya, ukitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka Kasarani, sio Kisirani, Kasarani Nairobi, ambapo kuna dem moja atimua mashemeji waliochelea kurudi kwao. Naam, ilikuwaje? Kizaazaa kilishuhudiwa kwenye nyumba moja, dem moja wa eneo hili alipolazimisha mashemeji kupanga mizigo yao na kuwafurusha akisema walikuwa wamegeuka mzigo kwa familia yake. Yaani huyu ni binti ameolewa, lakini mashemeji wamekuja, hey, wanakuja kutembea siku moja, wakakaa. Ya pili, ya tatu akaona, unajua hii Nairobi ni kujipanga. Akasema unajua hii Nairobi ni ka budget. Kwa hivyo akaangalia akaona, watu wametoka ushago wamekuja wamekwama hapa. Akasema no, sitakatwa. Akamwambia hebu pangeni mizigo yenu. Wakizubazuba hivi akipanga mizigo akamwambia kanyageni kubwa kubwa, rudini ushago. Ai, okay. Alikuwa sawa kweli? Was she fair? Anyway, haya, ilifanyika wapi? Kasarani, Nairobi. Nilisema si Kisirani, ni Kasarani. Naam. Nimalizie eneo la Kaptembwa kule Nakuru. Kaptembwa Nakuru, kuna kipusa mmoja asuta rafiki kwa kufika mahala ambapo yani mko marafiki wawili, alafu umeambia rafiki yako siri zako, mwambie unajua napanga hivi, hata napanga tu, nina mchumba napanga kuoa, alafu unagundua kwamba kumbe kuna rafiki yako, rafiki wanasema toka nitoke, anataka kubadilisha serikali. Surely. Anamuuliza wewe, huko na wengine huko, surely urafiki wa aina gani? Wanaitwa Wanadamu. Ni katika pitapita za kwangu, ikiwa basi ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, nashukuru zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo, tunapopita pita hapa hapa kule, wasema wenyeji, eh? Kwa hivyo usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weke comment yako hapa chini, then click notification bell iko hapo chini. Kwa hivyo itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nimalize kusema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.